Kairia kaira kaira sara.
Hivyo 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 hivyo. Kaila kaila sala kaila.
Nashukuru Mungu sana. Alinitoa Dubai akanileta hapa, akanileta Uganda. Lakini vilikuwa sio vigumu sana, vilikuwa vigumu sana kwangu kutoka Dubai.
Amen.
Nianzie wapi sasa? Niko na ushuhuda wingi.
Anzia mwanzo.
Amin. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nilikutana Mungu kwa mtandao, kwa Facebook, kwa YouTube.
Amen.
Nilikuwa nasali, nilikuwa nimemaliza sala zangu za jioni. Sasa Islamu tuko na wako na tabia kama wamemaliza kusali kuna
Ndugu yangu mtumishi wa Mungu, mtafasiri sehemu za Kiingereza.
Mwanga.
Eh?
Alafu sogea kule.
Andika tu.
Sogea upande wa kule kamera ikuone.
kwa YouTube kulikuwa nyimbo ilikuwa nasema cha kutumaini sina. Sasa mimi baada ya kufanya dhikri zangu nkaendelea lakini nikaiacha, nikasema wacha niache hivi, wacha nisikilize hii nyimbo, mbona ni tamu sana. Sasa mimi nikafanya nini? Nikaanza kusikiliza hii nyimbo, nikarudia tena, nikarudia tena. Sasa nikalala chini, nikaanza kulia machozi, nikasema cha kutumaini mimi sina. Nikaanza na hii nyimbo, nikalia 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 tena, na bosi wangu aligonga mlango kusikia kujua kwa nini mimi nalia, lakini mimi sijafungua hiyo mlango. Nikamaliza hiyo nini hiyo nyimbo. Sasa kesho wakaniuliza, ulikuwaje hii usiku? Na mimi nikasema kuna vitu vilikuwa vinanisumbua lakini vimeisha.
Ndio.
Sasa kwa hii familia walikuwa na tabia kila mtu anaongoza sala, kwa sababu walikuwa wanawake wengi, kila mtu alikuwa na siku yake ya kuongoza sala. Sasa wakasema tena mimi siku yangu itakuwa ya kesho. Nikasema hapana, mimi naumwa, siwezi nikaongoza nini sala.
Salam.
Sasa nikarudi nyuma. Sasa wakaendelea na mimi nikaanza nikapiga magoti. Ndio mimi ndiamua hii swala wanaomba Kiarabu, lakini ukiombe kwa lugha wako Mungu anaweza kukusaidia. Sasa wao walikuwa wanasema Allahu Akbar na mimi nilikuwa nasema God you are great.
Hallelujah. God, you are great.
Mungu ni mkuu.
Sasa nilikuwa nasema hivyo. Sasa na swala zikaendelea. Sasa kuna nini hii kama swala za mwisho wanajiita taiyatu. Sasa hiyo nilipata muda mrefu sana, kwa sababu hiyo nakaa chini, hii taiyatu inakuwa ndefu sana. Sasa hiyo unaweza ukaomba vyovyote unataka. Sasa na mimi nikachukua hiyo muda hii na mimi nikaanza kuomba, lakini niangalia hivi nikaona maombi yangu sasa inaanza, kwa sababu nilikuwa najua ile ya nini ya Kiislamu. Kwa sababu alikuwa anasema tukimalize kusala hii kusali Arabic unaweza ukasali lugha yako.
Ndio.
Unaweza kusali lugha, lakini lazima usali Arabic. Ukimaliza sala then pray your language, omba lugha yako.
Ndio.
Sasa mimi nashukuru Mungu sana. Mungu aliniokoa kabisa. Kingine nashukuru Mungu sana. Nilikuwa naumwa sana. Nilikuwa naumwa sana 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 sana. Magonjwa yote ya duniani ilikuwa kwangu, wacha niseme hivyo. Kwa sababu Islamu wanasema ukiwa mgonjwa Mungu anakutoa dhambi. Usijali, Islamu inasema hivyo. Ukiwa kama wamekupeleka kwa hospitali Mungu anakutoa madhambi zako. Sasa tulikuwa tunaendelea hivyo. Je, ukiwa mgonjwa Mungu anafanya nini? Anakutoa dhambi. Sasa mimi nashukuru Mungu sana.
Amen.
Mungu akaanza Ponya pole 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 pole.
Amen.
Lakini kitu kingine mimi nashukuru Mungu sana, kilikuwa kia kama niko hapa Dubai, kwa sababu Dubai nilikuwa nimebadilika kabisa, sio Muislamu, lakini walitafuta mtu anapika chakula kama Islamu. Sasa hapa nilikuwa mtihani kabisa.
Ndio.
Sasa nikasema nitafanya nini, lakini nitaendelea kwa jina la Yesu.
Ndio.
Sasa walikuwa wananitazama, nitasali saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Wanaona kila saa niko busy, niko busy, niko busy. Wakaanza kunifuata. Lakini na mimi nikasema okay, kama wananifuatilia hivyo, mimi najua cha kufanya.
Ndio.
Nilikuwa naleta ile nini msalo yangu ili ya kusalia sijadi.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Sasa najiweka chini, mimi naomba Mungu, lakini nafanya zote gestures.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nafanya gestures zote
Gestures ni vitendo vya yani unafanya
vya sala, vya
Ya Kiislamu.
yale matendo tunayofanya, kwa mfano hivi unaongea hivi unaonyesha
Ndio, ile kuinama, kuinuka.
Sasa nikasema hii itaendeleaje? Nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea hivyo, lakini nikaamua hapana. Sasa siku hii ndio ndifanya nini, nikutana alikuwa Facebook
Elizabeth Jacob.
Elizabeth
Jacob Mapinga.
Ndio, ndio.
Sasa nikaanza nikamuuliza hizo mambo, kwa sababu hii nyimbo za baba nilikuwa nazitamani sana, kwa sababu kila siku nilikuwa nazisikiliza, natafuta vingine, natafuta disi zote zote nilikuwa naitafuta, za mama, za baba, vyote nilikuwa navitafuta. Ilikuwa tamu kwangu, nilikuwa sijawahi kusikia maneno kama hiyo.
Ndio.
Nyimbo hizi zilikuwa nzuri kwangu. Sasa huyo nini nikamuuliza, kinawezekana mimi nataka kufanya nini?
Ndio.
Kujiunga, nataka kuwa kama nasikiliza, nijifunze kabisa.
Ndio.
Sasa na yeye akasema kinawezekana, nitakutafutia mtu. Sasa akanipa Zawadi, dada Zawadi.
Ndio.
Sasa tukua kama tunaongea na dada Zawadi, akaniunga kwa grupu. Sasa tukaendelea hivyo, lakini nilikuwa na shida yangu kubwa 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 sana. Hata na Zawadi sijamuelezea hiyo shida, ilikuwa asili yangu.
Siri yako, ilikuwa siri yako. Aha.
Ilikuwa
Ilikuwa asili.
Ilikuwa siri yake.
sasa
Siri.
You mean your nature or your secret.
Ongea Kiingereza.
In English, I had a problem, and that problem was my secret, and I did not reveal that problem to anyone.
Alikuwa na tatizo na hilo tatizo lilikuwa siri yake.
Sio asili.
Sasa dada Zawadi akasema, dada Sara, ukuwe kama naomba zaidi ya masaa mawili matatu, ukishindwa kuomba lazima utafanya nini? Utapata muda hiyo ulipe hizo nini, hizi sala.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa na mimi nilikuwa nafanya hivyo, lakini wacha niwaelezee watu wa Mungu, mimi nilikuwa na shida ya kutoa mkojo. Sasa hiyo shida walikuwa wananipeleka kwa hospitali, wanatoa mkojo kwa hospitali.
Ndio.
Mkojo kuwe kama imejaa, walikuwa wananipeleka kwa hospitali. Sasa nikaanza kuvaa pampers. Nilikuwa nafanya kazi zangu, lakini nilikuwa navaa pampers. Nafanya kazi zangu, navaa pampers. Usiku wote navaa pampers.
Hiyo vita nyingine hiyo.
Mchana navaa pampers. Ndikuwa hivyo. Lakini hii asili ya maombi mengi, ilianza kuomba hii maombi mengi, Mungu alianza kunibadilisha kweli kweli.
Mungu sana kwa sababu hiyo ilikuwa siri yangu, hakuna mtu yeyote alikuwa anajua, labda watu wako nyumbani na mama wangu ndio walikuwa wanajua hiyo. Sasa Mungu akaniponya. Sasa juaje aliniponya? Siku moja ndianza kazi zangu vizuri, ndiona pamba mbona haijajaa. Nikasema Mungu anafanya kitu kwangu.
Amen.
Kaendelea na maombi, kaendelea na maombi. Jioni kaisha pampa bila kujaa. Sasa nikajitoa. Nikasema wacha nijitoe, Mungu amenifungua.
Amen.
Sasa kaendelea na maombi na maombi na maombi hivyo. Kingine mimi walikuwa kila mwezi walikuwa wananipeleka kwa hospitali kunipa damu. Damu kila mwezi. Walikuwa wananipa damu. Sijui walikuwa damu ilikuwa ya nani ama nani, mimi sijui, kwa sababu mwili wangu sasa imejaa na damu ya watu wengi, watu wengi. Wacha niseme hivyo.
Damu zote za Mungu.
Walikuwa wananipa chupa 3 ama 4. Wananiongeza damu kwa mwili. Sasa na pesa zote mimi nilikuwa nafanya za hospitali. Nilikuwa nafanya pesa za hospitali.
Kweli.
Lakini Mungu, mimi namshukuru Mungu sana.
Haikuwa vita.
Amen.
Nashukuru Mungu sana.
Ndio, ndio.
Nashukuru Mungu sana kwa mafundisho ya baba wetu na mama. Ndiyo mafundisho walinifanya nikuwe hivi sasa hivi. Mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu naweza katembea kama nimefanya nini, niko huru. Ama nilikuwa nimefanya hivi kwa sababu Mungu amenifungua.
Amen. Amen.
Sina chochote. Hii vidonda vya tumbo hivyo nini nini, magonjwa yalikuwa mengi sana. Lakini Mungu alinisaidia kabisa, Mungu akaniponya.
Hiyo ilikuwa vita nyingine.
Sasa akirudi nyumbani, nilikuwa na nini poti yangu nyumbani. Nikifika hivi nyumbani Uganda, nilikuwa na poti yangu. Nikifika hivi naenda kwa nini yangu, room yangu. Lakini mama alishangaa kabisa. Aliona nifika hivi sijaenda kwa room yangu. Akajiuliza, Kairia amekuwaje?
Eh.
Ogwo mwana yabachi kata kumkenga. Kati then
Asimame sifa.
Azosome tena kulirage.
mama yagira nti ogwo mwana yabaki kata kumkenga.
Mama akasema mtoto amekuwaje?
Kata kumkenga.
Kata kumkenga.
Tikumukenga, tikumumanya.
Aha. Mama akasema huyu mtoto amekuwaje? Mbona haeleweki?
Mm.
Nasobokerwa?
Ndiye.
Endelea.
Amen.
Sasa mama yangu nimuelezea kuna Mungu Tanzania alinifanya hivyo. Sasa akasema mimi nitarudi, nitaenda Tanzania.
Naam.
Mungu afanye nini? Huyo Mungu alinifungua, Mungu huyo alinifanya hivi, nifanye niendelee na yeye. Lakini kuna Mungu Tanzania alinibadilisha mimi.
Amen.
Sasa nashukuru Mungu sana, na mama alikubali kwa sababu aliona mabadiliko mengi kwa mwili wangu. Na yeye akasema wewe ndio umeamua hivyo, lakini mtoto wangu wewe unapendeza, mimi siwezi kukukatalia kufanya